Sana. Kwa majina ni Khaira Mustafa na mimi ni assistant chairlady wa Nakuru Women Garre, na sisi kama Nakuru Garre, sisi ni wakaaji wa Nakuru County na tuko pembe zote za Nakuru County, na pia sisi ni wapiga kura na kura tuko nazo, na madhumuni yetu kukutana siku ya leo ilikuwa ni kusherekea miaka 2 ya tangu tulirejesta group yetu, lakini hii group yetu tulikuwa tumeanzisha miaka 16 iliyopita, lakini hiyo miaka 14 tulikuwa analog, hatukuwa tumejirejesta, lakini tulikuwa tunafanya mambo yetu kama kikundi, kuinuana, kuleta jamii ya Garre, Nakuru Garre community pamoja, na tumekuwa tukisaidiana. Kama kuna mtu ako na shida hospitali tunamsaidia, tunaenda kumwangalia, kama ni kulipa bill. Kuna wale wanakuwa na shida ya rent, tunaenda tunazungua door to door, tunachangisha kwa Nakuru Garre na tunasaidia wale wajiwezi yote, kama ni chakula. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa miaka 14, but now kuanzia miaka 2 sasa, kutoka last year June ndio tumeregister hii kikundi yetu, na tangu tulirejesta na hiyo last year pia tulikuwa tumesherekea mahali hapa hapa, tulikuwa hapa Nakuru Red Cross tukasherekea miaka yetu ya kwanza tangu tumerejesta kikundi hii, na leo tena tumekuja mara ya pili kusherekea our second year, na tumesherekea, na kufikia saa hizi kuna maendeleo mingi tumefanya, kuna mambo mingi sana tumefanya. Tumeweza kurejesta group yetu, na tulikuwa analog, sasa tunataka tukue digital, tujulikane, na pia Nakuru County mzima, wanasiasa wote. Sisi hatuko upande hii ama upande hii, sisi tu ni wapiga kura ndio tutasema. Hatutataja jina ya mtu, hatuko sehemu, hatuko kokote, lakini mwenye atataka, kwa sababu sisi ni voters na tuko na kura, watoto wetu wako naye, wajukuu wetu, na sisi pia tuko na kura, na kura yetu ikihesabiwa tuko zaidi ya 100,000. So mwenye atakuwa na haja na sisi, tunaomba tu watutafute, kwa sababu namba tuko naye, kura tuko naye. Na hii kikundi yetu tunaenda mahali sasa inakuwa ni kikundi kubwa mahali tumefika, hiyo ni miaka nyingi, na kama ni account tulifungua, kama ni pesa tuko naye. Na ningependa kumalizia hapo, ndio ningepatia chairlady wetu pia ruhusa ya kuongea.
Mimi jina yangu naitwa Abdia Abdikarim Tache. Tuko hapa leo tunasherekea miaka yetu ya pili, na grupu hii haikuanza miaka 2 tu iliyopita, ilianza miaka 16 iliyopita. Vile manzangu wamesema ni hivyo hivyo, ni miaka 2 ndio tumekuwa registered. Tunaomba yule ako tayari anataka kura yetu watutafute. Hivyo venye dada yangu alisema ni kweli, sisi ni voted Nakuru. Tuko na kura ya Nakuru. Tujapata mwenye amekuja kutafuta kura yetu. Hii ni kaunti yetu, kura yetu ni hapa, ya watoto wetu ni hapa. Yangu ni chache, nimeshukuru.
Kwa jina naitwa Salgia Nur. Mimi ni mwanachama wa hii kikundi cha Nakuru Garre County Group. Tulianzisha hii chama, tuko hapa leo kusherekea mwaka 2 ya chama and tuko na proposals ambao tumefanya we have proposals zenye tumefanya ambayo ya kusaidia hii nchi isonge na pia wenye wana kazi na wana biashara. So tunaomba kama county government na wananchi wenye wanatuona wanaweza taka kujoin. We are also bringing up on members, Mungu akitujalia. So we'll bring the proposal up and also hope the government and the county will assist us in projecting the proposal going forward. Kwa hayo tu, sina mengi.
Jina langu ni Amran Abdullahi Dahir. Sisi ni wakaaji wa Nakuru County na mimi ndio mweka hazina ama treasurer ya Nakuru Garre Women. Vile chairlady wetu ametangulia na naibu wake. Hii group yetu ni group ambayo ilianza zamani.
Almost from 2010, lakini ilikuwa tu inasaidiana kidogo kidogo. Tumekuwa registered 2 years ago na tuko registered, tuko na certificate, tuko na bank account, na tunasema members wenye sahi current registered members ambaye wanalipa pesa yao, we are 100 members. Leo ambaye tumecelebrate our second year, so far tuko na another 10 members na iko open kwa all Nakuru Garre women. As long as wewe ni mkaaji wa Nakuru na wewe ni mama wa komiti ya Garre, tunakuambia karibu na tutaendelea kukua pamoja. As for the upande ya siasa, sisi ni wapiga kura, sisi ni wakaaji wa Nakuru, tuna watoto tumezaa hapa, so na mambo kama kawaida kwa hii serikali yetu ya saa hii, sisi tuko kwa serikali na tunaomba anybody ambaye anaomba kiti yoyote, sisi kama wamama wa Garre Women, mlango wetu uko wazi kwa mwanasiasa yoyote, anaweza akatutafuta na atatupata tu. We are based here in Nakuru.
Aya, kwa hii kikundi ya Nakuru Garre Women tuko open kwa wanasiasa wote wa Nakuru County, lakini ikija kwa mambo ya president, Mheshimiwa Ruto amefanya sisi Waislamu tumekuwa recognized, especially the Somalis in Kenya. Tumekuwa ignored kwa miaka mingi sana, na Ruto amefanya mpaka tumetambulika. Amelete Wakenya wote pamoja, ameunite, na si Wasomali peke yake, amelete Wakenya wote pamoja, Turkana, wapi, sehemu yote ya Kenya, Nyanza, Western, huko sehemu zote ameunite Wakenya wote. Lakini sisi wenye tumekuwa tukisahaulika kwa miaka nyingi kama Somali, tumekuwa ignored miaka mingi, na Ruto kwa hii miaka 5 yake anaenda kumalizia ndio aingie two term, ameweza fanya tutambulike. Kitu ya kwanza ametoa vetting. Sisi Waislamu tulikuwa na shida sana ya kupata kitambulisho. Kitambulisho ilikuwa shida kupata. Na wakati sasa saizi watoto wetu wanaweza kupata kitambulisho kwa urahisi, kama ni birth certificate tunapata. Haya, Wajir mlijionea wenyewe. Hiyo siku Madaraka Day 2026 ndio Wasomali ndio tulipata uhuru yetu Kenya. Na ndio tukajiona sisi wa Kenya sasa tuko wa Kenya, kitambo hatukuwa wa Kenya. Na kwa hiyo sasa ndio tunasema Ruto two term. Na tunasema Ruto ni two kwa ile kazi amefanyia Waislamu na ile kazi mingi amefanya.
Term.
Barabara ya kutoka Isiolo kwenda Mandera, it is ongoing. Kazi imeanza, inaendelea, na sasa sisi tumetambulika kama Wakenya wengine, na siku zote tunasema Ruto ni two.
Two term.
Weka mawe, weka mawe, weka mawe.
Weka mawe.
Ruto two.
Two term.
Siku zote Ruto ni two.
Term.
Yeah, two term.
Tumekuwa registered kwa Nakuru County, tuko na bank account, tumechangisha pesa yetu, tuko na pesa. Na bado wale wenye wachangishi pia, wale wenye watoi hela pia ni ambayo bado wameungana na sisi, bado tuko pamoja. Na kura tuko nayo ama hatuna? Kura tuko nayo ama hatuna? Tukienda right left, lazima mwisho ni siasa. Kwa sababu gani? Sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya ama sio Wakenya? Kwetu ni wapi? Mimi binafsi naamini pahali naona bendera ya Kenya inapeperuka, najua hapo ndo kwetu, kwa sababu sijui nchi ingine. Hata kama tumetoka kwa jamii ya Wasomali, najiamini kama Mkenya. Hata ikikuwa wapi, ikuwe nchi gani, ikuwe kaunti gani, bora kuna bendera ya Kenya hapo. Mimi najua mimi ni Mkenya, najua niko kwetu. Asanteni sana madada zangu.